Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendia kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mashabiki kutoka WCB, mashabiki wa Mondi. Kuna mtu mmoja hapa bana amejitokeza na ameamua kuandika makala ndefu kweli ambayo inamhusu Diamond Platnumz na wasanii wengine. Anajaribu kuelezea kwamba ni vitu gani ambavyo msanii Diamond Platnumz anakuwa anawapigia gepu wenzake, ni wapi anawazidia wenzake, ni kwa nini yeye anaonekana kufanikiwa kuliko wasanii wenzake hapa Tanzania. Wasanii wapo wengi sana, wasanii wa Bongo ni wengi kwelikweli, lakini ni kwa nini kila siku tunamzungumzia Diamond Platnumz ni msanii ambaye kafanikiwa, ni msanii ambaye anamiliki gari la gharama, msanii anamiliki leko lebo, anamiliki kituo cha redio na vitu vingine kede wa kede. Sasa ni vitu gani ambavyo Diamond Platnumz amewazidi wenzake mpaka kila siku ni yeye peke yake, kila siku ni yeye. Ukiangalia namba za YouTube ni yeye anaongoza. Ukiangalia followers pia ni yeye anaongoza kwa Tanzania na vitu vingi kwelikweli, yeye ndo anaongoza. Ni kwa nini yeye ndo anaonekana ni kinara kwa kila kitu? Sasa kuna makala ndefu hapa imeweza kuandikwa ikijaribu kumuelezea Diamond Platnumz ni kwa nini anawazidi wenzake. Wasema kwamba Diamond anawazidi wapi wasanii wenzie? Tunaanzia hapo. Wasema leo hebu tumjadili kidogo Diamond Platnumz, kijana mwenye mafanikio makubwa sana kwenye sanaa yake ya mziki, lakini mafanikio hayo kwake yeye ni kama vile bado hana alichokipata bado, kwa maana juhudi na kiu ya kufanya makubwa bado imemtawala sana kichwani mwake, kwamba licha kuwa sisi tunamuona ni msanii ambaye kashafanikiwa, msanii ambaye ana vitu vingi kwelikweli kwenye mziki wake, lakini yeye kiu yake ya mafanikio inamuonyesha kabisa bado anatamani kufika mbali zaidi ya hapo ambapo sisi tunamuona kashafanikiwa, bado anatamani kufanya makubwa zaidi. Yaani kifupi ni kwamba mziki bado Diamond unamdai, na sio kwamba yeye anaudai. Kwa hiyo mziki bado unamdai, endelee kufanya makubwa zaidi ya hayo ambayo kayafanya. Wasema sio kwamba wasanii wengine hawana juhudi wala kiu ya mafanikio zaidi, lakini je, Diamond amewazidi sehemu gani inawafanya kuwa na gepu kubwa kati yake na wao? Ukweli usiopingika kwa wakati huu, hakuna msanii anayeweza kufananisha au kumlinganisha na Diamond Platnumz au kumsogelea alipo. Naanza Diamond ndipo anaanza Diamond alafu ndo wasanii wengine wanafuata. Juzi kati niliona Haji Manara alimzungumzia hili swala na mie kwa dhati kabisa namuunga mkono. Diamond hakuna msanii yeyote ambaye anatokea Tanzania ambaye anaweza kasogea wala kusimama mbele yake. Diamond alisema mwaka huu watatoa hits nyingi kama ndo nyuma, sio kwamba atatoa hiti nyingi sana ndo anaanza mziki. Angalia sasa kwanza ngoma kama yatapita, alafu rudi nyuma uchukue Marioo wakati anatoka na hiti yake ya Kwetu Pagumu, mchukue Harmonize yule wa matatizo, hits zilizowatambulisha vijana kwenye mziki na wakatoka wakatoboa kwelikweli. Leo hii Diamond anakuja na staili hiyo hiyo kwa ukubwa wake, anarudi tena kwenye mziki ambao watu wengi wanaofanya, na akishafanya yeye basi wale wasanii wengine wanapoteana. Wasema Mungu azidi kukupa uwezo wa kufanya makubwa zaidi, kwa sababu bado inaonekana una kiu na mafanikio sana mzee baba. Endelea kupambana, endelea kufanya kazi nzuri, uweze kufika mbali zaidi kama unavyotamani kufika mbali. Kwa hiyo tunakubali sana, hakuna wa kulingana na wewe. So kwamba tudiscuss kidogo Diamond anawazidi, so kwamba amewazidi sana wenzake, na tukubali kwamba hakuna wa kumfikia kwenye ara hizi. So kwamba Diamond ana nyota na bidii. Bidii inalipa, haijawahi kumwacha mtu, na ubunifu. Inabidi kila mmoja atafute udhaifu wake uko wapi ili wafanikiwe zaidi kuliko kutowekeana kinyongo na kuanza kuchukiana pasipokuwa na sababu yoyote. Wasi kwamba watu wa Kigoma ashikamoni. Ni mtu anakufa na anafufuka, nyie nani aisee? Wasema anayefanya vizuri kwa muda huo sio fan base kubwa. Nchi nyingi saba kufungua music label ni mara zaidi. East Africa hii inamuongezea kipato, lakini pia inakuza mziki wake pia. Ina maana kuna sehemu wanampenda Mbosso zaidi au wasanii wake zaidi wanavyompenda yeye. So na yeye pia kupitia humo humo nane.
Kujitambua hadhi yake na thamani yake. Yeye ndio msanii wa kwanza alikataa kulipwa hela ndogo kwenye show, na alianza kwa kusema chini ya milioni 10 hapandi jukwani, na watu walimbeza sana kipindi hicho kama 2010. Ila leo hii tunaona anavyolipwa hela nyingi sana, lakini vile vile hata kolabo haimbi tu na mtu yeyote, anaimba na msanii mkubwa unless awe amelipwa pesa nyingi. 9, ana maono na au jicho la kuona mbali. Toka aanze alikuwa anajiita the Rolls Royce musician, lakini miaka 12 baadaye akanunua gari aina ya Rolls Royce. Kimuziki alitambua kuwa ukinyenyekea kwenye maslahi yako basi utaonewa siku zote, na ndio alikataa hadi show za Fiesta hadi akatokea ugomvi kati yake na Kraus. Kwa Diamond anajua sana kujipambania yeye mwenyewe. Hicho ndio kitu ambacho namkubali na hashindwi kuwin kama kweli. Okay. Basi kama Mondi sio kama anajua kuimba sana au ana mashairi mazuri sana, ni wa kawaida sana. Ni wa kawaida mno. Sema watu wengine hawana bidii kama anazozifanya yeye. Anasema kwamba kuimba na kuandika unatoa anasema kwenye swala la uandishi Diamond anampa asilimia kama 70, lakini mambo mengine yuko perfect kabisa. Wanasema kukubali kubadilika, Mondi anabadilika kwa aina nyingi ya mziki unao trend anakupendwa hasa hivi kaona nyimbo za kimaisha zinapendwa sana, imebidi na yeye atembee na upepo. Kwa hiyo ni mwamba ambaye anabadilika kulingana na wakati, hayumbishwi na maneno ya watu, anasubiri afanye kitu ambacho kiko moyoni mwake yeye mwenyewe. Sio kwamba skendo, hakuna msanii mwenye skendo kubwa kama bebi wangu Diamond Platnumz. Nasema kukubali kubadilika, Mondi anabadilika kwa aina nyingi ya mziki unao trend kwa wakati fulani, lazima abadilike. Kwa hiyo hicho kitu namkubali sana, na mwamba lazima afanikiwe tu kwenye mziki wake. Kawazidi vitu vingi sana kwenye mziki wake, yuko vizuri sana mzee baba. Hicho tu ndo nachompendea, nachomwelewa Mondi, na akawakalisha vitu watu wengi kwenye mziki wake, na hakuna kumfikia hapa Tanzania. Mtake mstake, hakuna kumfikia msanii yeyote kumfikia Diamond Platnumz. Ni habari nyingine huyu mwamba. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe kutoka hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, itatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikisha kabisa mtani on notification. Kila utakapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless tena. See you endapo utakutana na mimi. Ciao.